Watani zangu wa Ngoni, niacheni kidogo nizungumze, mkimaliza basi tutaendelea. Wengi wamesema, wasanii wamesema, viongozi wangu wa chama wamesema, sifa zimekuwa nyingi, lakini sasa nimepewa nafasi ya kuja kuwashawishi nyinyi viongozi wenzangu, maana nyinyi ndio mtakaonituma mimi kazi, kwamba jimbo letu la Peramiho unatakiwa uende ukafanye moja, mbili, tatu kwa maslahi ya watu wa Peramiho. Kwa nyinyi ni viongozi wangu, na mimi nawaomba niende kuwa mtumishi wenu ili twende tukapambane kwa pamoja kuondoa changamoto mbalimbali, shida mbalimbali zilizomo ndani ya jimbo la Peramiho, ambao wenzetu kwa miaka nenda miaka rudi wameshindwa kufanya kazi mliowatuma, bali wamekwenda kufanya kazi kwa maslahi yao na familia zao. Sasa kabla sijaeleza kwa nini mnichague mimi msichague watu wengine, kabla sijaeleza kwa nini mchague chama changu na msichague vyama vingine, nataka nianze na elimu ili mjue mnakwenda kufanya nini tarehe 26. Mnakwenda kufanya nini kwenye chama gani na mtu yupi tarehe 26. Wengi wamekuwa wanachagua hawajui maana ya kuchagua ni nini. Wengi wamekuwa wanapiga kula hawajui maana ya kula ni nini. Wengi wamekuwa wanasapoti siasa hawajui maana ya siasa ni nini. Wengi wamekuwa wanasapoti wanasiasa hawawajui wanasiasa ni akina nani. Mheshimiwa Zungu amesema, ametumia neno anasema kuna madalali watakuja hapa na watakuja kweli kweli. Mimi hapa nikisharusha ndege zangu watakuja madalali hapa, watakuja watasema na wao. Naomba mnisikilize ndugu zangu. Chama cha siasa ni nini? Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 ambayo ipo chini ya msajili wa vyama vya siasa inasema chama cha siasa ni kikundi cha watu walioungana pamoja wenye mawazo yanayofanana wenye shabaha ya kuunda serikali kupitia uchaguzi. Sijui tuko sawa sawa? Kwa mujibu wa sheria, chama cha siasa ni kikundi cha watu walioungana pamoja wenye mawazo yanayofanana lakini wenye shabaha ya kuunda serikali kupitia uchaguzi. Sio tuingie Mpitimbi kule polini tukachukue nchi Ikulu. Kupitia uchaguzi. Na huu ndio uchaguzi, si ndio eh? Lakini mwanasiasa ni nani? Siasa ni nini? Siasa ni neno la Kiarabu, si neno la Kibantu. Ni neno la Kiarabu lenye tafsiri ya kwamba siasa ni usimamizi wa masuala ya mazingira yaliyotuzunguka. Elimu hii mnaipata kwa sababu mimi ni kiongozi wa kitaifa. Watakuja wagombea wengine wa bunge ni wajumbe tu kwenye matawi yao, wengine wilayani, wengine mkoani, uwezo wao mdogo. Sasa mimi kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa, lazima niwatoshe kwenye elimu ya kitu mnachokwenda kukifanya. Kwa hiyo tunaposema neno siasa, maana yake ni masuala ya mazingira, ni masuala ya usimamizi wa mazingira yaliyotuzunguka. Mazingira gani? Barabara, kilimo, afya, elimu na kadhalika na kadhalika. Na ndiyo maana leo mahindi tunaolima watu wa Mpitimbi hatuamui sisi, inaamua siasa. Leo barabara ya Mpitimbi hatuamui sisi kuweka lami, inaamua siasa. Leo soko hili la hapa Mpitimbi Hei haliwi bora kwa sababu inayoamua ni siasa. Sasa mwanasiasa ni nani? Twende pamoja, eh? Twende pamoja. Mwanasiasa ni msimamizi. Huku siasa inatuambia usimamizi. Mwanasiasa ni msimamizi wa masuala ya mazingira yaliyotuzunguka. Leo mimi naomba ubunge kwa maana ya mwanasiasa ili nikawe msimamizi wa masuala yetu Peramiho yaliyotuzunguka. Masuala gani?
Tuondoe mageti ya ujinga kabisa, tuondoe mbolea za hovyo, tuondoe mbegu za hovyo, tuweke masoko yanayoeleweka, tulime, tuuze, tusomeshe watoto wetu, maisha yetu yawe bora kupitia kilimo. Mimi ndo nitakuwa kwenda kuwa msimamizi wenu. Wangapi tarehe 26 watanipigia kura kwa muhtasari huu? Sasa tumalizie. Kula maana yake nini? Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri na nitakuwa msomi vizuri na nitakumbuka vizuri kisa cha Nabii Yona. Nabii Yona, wataalamu wa masuala ya Biblia na Qur'ani wanasema Nabii Yona alipewa kazi ya kwenda kuhubiri neno la Mungu katika eneo fulani, kwamba watu wale walikuwa wanafanya uovu. Sasa Mungu akamwelekeza Nabii Yona, nenda kawaeleze Mungu anataka nini, na iko mnachokifanya sio sahihi kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wanatuambia kwamba Nabii Yona baada ya kuona eneo lile lina watu wakaidi, lina watu wahovyo, watu ambao wanaweza hata kuhatarisha maisha yake kwa sababu tu ya kusema mfuateni Mungu huyu ndio anayetaka mambo haya na haya na msifate haya kwa sababu sio mazuri. Nabii Yona inasemekana alihofia kwenda kufanya kazi ya Mungu. Badala yake, baada ya kuambiwa nenda mashariki kaseme neno, yeye akakimbilia magharibi ili kukimbia shida ya watu wale wahovu katika lile eneo husika. Wataalamu wa Biblia watajua wanazungumzia wapi, maana sio mtaalamu sana wa Biblia, ila hiki kisa nakijua. Baada ya kukimbia majukumu ya Mungu, Mungu akasema, sasa kama unanikimbia majukumu yangu, unaogopa watu, uniogopi mimi, basi ngoja tuone safari yako itakuwaje. Nabii Yona alipoenda kwenye mashua, majahazi yale, kukimbia kazi ya Mungu, wakati wanakwenda katika ile bahari, shida ikajitokeza kwenye ile bahari, dhoruba ikajitokeza kwenye ile bahari, bahari ikachafuka. Lakini kwa miaka hiyo utaratibu ulikuwa kama tunasafiri katika chombo kilichokuwa baharini na bahari ikachafuka, basi huwa wanakaa na kusema kwamba kuna mtu miongoni mwetu hatakuwa amemkimbia bwana wake. Yaani maana yake kipindi kile ukisema neno bwana, maana yake wewe ni mtumwa. Kwa atakuwa amemkimbia bwana wake. Kwa hiyo tupige kula ili mtu huyo akibainika tumtie kwenye bahari, safari iendelee. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Basi wale mabwana wakakaa wakaanza sasa kufanya mchakato wa kupiga kula. Tunataka tupate tafsiri ya kula ni nini. Wakapiga kula. Walipopiga kula, kula ikaangukia kwa nabii nani? Kwa nabii Yona. Watu wakaanza kuangalia na usoni, huyu si kiongozi wetu huyu, sasa inakuwaje tena hii inamwangukia huku, huyu hawezi kufanya hivi bwana. Wakarudia mara ya pili. Mafundisho yanatuambia wakarudia mara ya pili, kula ikaangukia kwa nani? Kwa nabii Yona. Wakasema hapana, tuendelee tena kupiga kula. Wakapiga tena kula kwa mara ya tatu, ikaangukia kwa nani? Kwa nabii Yona. Yona akasema msipate tabu, mimi ndo mwenye shida, najitupa mwenyewe kwenye bahari ili nyinyi muendelee na nini? Na safari yenu. Maana yake ni nini? Kwamba nabii Yona anaingia kwenye bahari ili ile shida inayojitokeza iweze kuondoka. Tuko sawa sawa? Anajitupa kwenye bahari ili kuokoa watu wengine, ile dhoruba na shida isiendelee kuwasumbua wakati wakiwa wanasafiri. Kwa hiyo tukiwa na tafsiri nyepesi kwamba kula maana yake ni kwenda kuamua ili kuondoa ubaya utakao kwenda kutuzuru kwa safari hiyo. Tuko sawa sawa? Leo tunatakiwa tupige kula ili tuuondoe ubaya ambao umetutesa kwa miaka nenda miaka rudi, na tunataka tuweke shwari ili safari yetu tufike salama. Safari gani? Tunataka elimu bora. Safari gani? Tunataka afya. Safari gani? Tunataka masoko. Safari gani? Tunataka heshima kwa wananchi wa Mpitimbi. Safari gani? Tunataka mazao yetu yauzwe katika bei tunayohitaji.
Ndugu zangu, si tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo tunakwenda kupiga kura tarehe 26 kwa madhumuni ya kwenda kuondoa ubaya. Leo wenzangu wamesema hapa, kwa miaka nenda miaka rudi, jimbo hili linatawaliwa na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho wanajinasibu ni chama kikubwa barani Afrika, na sisi hatubishi. Tukibisha tutapata dhambi. Wanasema chama kikubwa barani Afrika, lakini pia ni miongoni mwa vyama vikubwa duniani, na sisi hatubishi. Tukibisha tutakuwa tunapata dhambi. Lakini je, watu wake wanaokuja kuomba ridhaa kwa ukubwa wa chama hiki ndani ya Afrika, kwa ukubwa wa chama hiki ndani ya dunia, yanaendana na mazingira halisi ya wananchi husika? Kama leo tunaamini ya kwamba Tanzania hii na Afrika Mashariki, yani nchi zilizotuzunguka Kenya, Uganda, Malawi na Burundi, wanategemea Tanzania kwenye kilimo, lakini Tanzania inawategemea watu wa Ruvuma, inawategemea watu wa Songea, inawategemea watu wa Peramiho, inawategemea watu wa Mpitimbi, na bado watu wa Mpitimbi hawana maendeleo yanayofanana na uzalishaji wa mazao yao. Tumeleta chama cha wakulima, tunataka tuuondoe huo udhalili, tunataka tuhakikishe ya kwamba tunapambana pamoja kuhakikisha ya kwamba jimbo la Peramiho linakuwa ni miongoni mwa majimbo ya mfano, kwa sababu watu wake wanazalisha vya kutosha, watu wake wanalipa kodi za kutosha, lakini watu wake ndio wanaotegemewa kulisha Tanzania nzima, na kama haitoshi Afrika Mashariki nzima wanaitegemea Peramiho. Nasema uongo?